Nataka nikuulize swali kwamba ulishawahi kujiuliza, je, kama ikitokea yani maisha yako yote usimpate mtu unayempenda au usimpate mpenzi, unahisi ungeishi maisha gani? Yaani kwamba kwa kila unayemwambia hakubali, kwa kila unakokwenda, yani unajaribu, unapambana, lakini hakuna, ungefanya nini? Ndio maana leo nataka nikufundishe kitu. Nataka nikwambie kwamba maisha yako ya hapa duniani, mtu pekee wa kupenda wa kwanza ni wewe mwenyewe. Inawezekana unapambana sana kumvutia mtu, unapambana sana kumshawishi mtu, unapambana sana kumtongoza mtu, unapambana sana kutaka kubadilisha maisha ya watu wa kuamini, wa kupenda, wa kuthamini, wa kujali. Lakini hiyo kazi unayoifanya unajichelewesha, unajichosha na unajiharibia muda wako. Maisha yako makubwa sana na namba moja ambayo yatakufanya upate chochote unachokihitaji ni kuanza kila siku ya Mungu kujipenda. Na kwenye kujipenda ni kufanya vitu ambavyo vitaongeza mvuto wako. Kwanza ni kuchunguza ndoto gani uko nayo kwenye maisha. Lakini cha pili, unaangalia ni watu gani wanafaa kuja kwenye maisha yangu. Lakini cha tatu, uangalie, je, mimi baada ya miaka kadhaa nitakuwa nani, nitakuwa wapi, nitakuwa mtu gani? Unaweza ujikute kwamba unapambana kila siku mpate mpenzi fulani, unasahau ndoto zako. Unapambana kila siku nimvutie mtu fulani, lakini unasahau malengo yako. Inawezekana unapambana kila siku niweze kutengeneza mtu aje kwenye maisha yangu, lakini unasahau kitu ambacho yawezekana ndo kitatengeneza thamani ya maisha yako. Watu wengi kwa nini hawapendwi, hawathaminiki na hawapati vitu wanavyohitaji? Kwa sababu wanapambana kuvutia vitu vije kwao, wanajisahau kuboresha ili watengeneze mvuto wa kitu ambacho mtu akija basi apate kitu. Lakini nataka nikwambie kwamba watu hawatokuja kwako kwa sababu ya kuwashawishi, kuwatengenezea maneno mazuri au kuwavuta, bali watakuja kwako kwa sababu ya kitu ulichonacho. Ulishawahi kujiuliza maswali kwamba unashangaa mtaani kwenu mwanaume fulani ameshaoa, mwanaume fulani ana pesa, lakini huyo huyo anapendwa na kila mtu. Lakini wewe ambaye hujaoa, huna mme au huna mke, lakini wewe tena unakimbiwa. Sasa unajiuliza, hivi dunia mbona haiko fair? Maisha mbona yako fair? Mimi niko single alafu tena nakimbiwa. Lakini mtu yuko radhi aenda avamie ndoa ya mtu ambaye kwamba bado wana familia, bado ana mke, lakini nataka niingie. Huyu ana mme lakini na mimi najipachika mle mle. Sasa maisha hapa duniani, ndio maana nataka nikufundishe kitu ili uvutie kitu chochote na uweze kuchagua chochote unachokihitaji hapa duniani, ni kukujiboresha, kufanya jambo ambalo litakutoa kuwa mtu wa kawaida kupanda viwango, kukutoa kuwa mtu wa kudharaulika kutengeneza heshima, kukutoa kuwa mtu muhitaji kumfanya mtu mwenye uwezo wa kupata kitu chochote muda wowote kwa wakati wowote, ili usiwe na uhitaji wa hali ya juu hapa duniani. Maisha yako ukitengeneza msingi kwenye maisha, ukaboresha, ukajiunda vizuri, nakupa uhakika yeyote unayemhitaji hatolala, hatosinzia, hatofanya kitu chochote mpaka aje kwako. Ni mpenzi unamhitaji, ni mchumba unamhitaji, ni pesa unahitaji, ni biashara unahitaji, ni watu unawahitaji. Chochote kile kitakuja kwako kwa sababu ya mvuto uliotengeneza kwenye maisha yako. Na ili uwe ni mtu wa kuvutia, utengeneze mvuto kwenye maisha yako, lazima uyaandae maisha yako yaweze kuwa yana kitu inafanya. Na kitu sio tu kila kitu, bali ni kitu kinachotimiza ndoto zako. Na sio tu kutimiza ndoto yako, lakini pia ni kitu kinachokuinua kila siku uzidi kupanda viwango, kila siku uzidi kuongezeka, kila siku uzidi kuwa wa thamani, kila siku uzidi kupanda daraja. Watu hawafati kitu kwa sababu ya jinsi kilivyo, ila kina nini, kina hadhi gani na kina thamani gani. Ili ufatwe, uandamwe, watu hawatakuja kwako jinsi wewe ulivyo, ila watakuja kwako kwa nini, kitu gani ulicho nacho, una impact gani, unafanya nini ambacho kitaweza kubadili historia ya maisha ya watu wengi hapa duniani. Naitwa Johaness John, nawapenda sana and see you on the next lesson.